Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Sharifu Juma, ni mkazi wa Kinondoni Mkwajuni. Nimepotelewa mama yangu anaitwa Filipina Wilfred Masawe mwenye miaka 80, ni mkazi wa Chang'ombe Polisi. Amepotea tangu tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa yoyote atakayemuona apige simu namba 0717360303 au atoe taarifa kituo cha polisi kilichopo karibu naye.
Kwa majina naitwa Clementina Experi Minja, ninaishi Tangibovu. Nimepotewa na mdogo wangu anayeitwa Brighton Blasisi Mtalo mwenye umri wa miaka 12. Amepotea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mazingira aliyopotea, aliaga anaenda tuition ambapo ni jirani yetu nyumba ya pili. Atakayemuona awasiliane nasi kupitia namba 0716 50 86 44 au 0710 794 010 au atoe taarifa kituo cha polisi cha jirani.
Habari, mimi naitwa Patrick Joshua Shaban, mkazi wa Mbezi Beach, Makonde, Ndumbwi. Nimepotelewa na dada yetu nyumbani anayejulikana kwa jina la Sara Kagange mwenye umri wa miaka 17. Yeye ni mkazi wa Iringa Mbuyuni. Tangia tarehe 25 hajaonekana nyumbani mpaka sasa. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020 alikuwa amevaa nguo ya crop top ya pink na suruali nyeusi. Aliaga akienda beach na wenzie, lakini wenzie walifanikiwa kurudi, lakini yeye hakurudi mpaka wa leo. Hivyo kwa yeyote atakayefanyikiwa kumuona, tuwasiliane kwa namba zifuatazo au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.